Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhabibi Sheikh Ali amenitaka nikaribishe niweze kumsimamisha Sheikh Abubakar, lakini amenitaka nizungumze kalima na kalima taban nitaizungumza ilivyokuwa amenitaka Sheikh wangu nizungumze, basi nitaizungumza, lakini nitazungumza kalima kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na akasema, inni li ahlu,
Sallallahu alayhi.
lakini akaongeza akasema, wa inna Allah lahu ahlu.
Mazito, maneno mazito.
Mtume alisema mimi nao jamaa, ahlu nao, lakini kumbe na Mungu anao jamaa.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Maswahaba wakapata shida sana, maana ahlu, mtu kuwa na ahlu yeye kweli ala alihi tunasema muda wote, lakini kusema Allahu wa ahlihi shida shida. Maswahaba wakamuuliza, man hum ya Rasulullah, nani hao watu wa Allah ni nani? Akasema ni nani? Basi Rasuli hakuwa na kigugumizi, akasema alladhina yaqrauna alquran hum ahlullah,
Mashaallah. Takbir.
wale ambao wanaisoma Qur'ani hao ndo watu wa Mungu.
Allah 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 Allah.
Sasa wale wanaoisoma Qur'ani ndo watu wa Mungu. Toba, watu wa Mungu wanaoisoma Qur'ani. Lakini akasema Rasuli, hawa wana ofa ya peke yao kwa Allah. Mtume akaambia ofa yao hawa alladhina yaqrauna alquran, man akramahum akramahu Allah ta'ala, lakini waman abghadahum abghadahu Allah ta'ala, atakaye wakirimu hawa atakaye wakirimu hawa Mungu naye atamkirimu.
Kama Sheikh Abubakar ya. Allah.
Lakini chonde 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 atakaye wabughudhi, maana akawachukia Mungu. Basi Allah anasema abghadahu Allah ta'ala, Mungu naye atamchukia mtu kama huyo,
Inna lillahi.
atawachukia. Kwa hiyo Sheikh Abubakar, barakallahu fik, Mungu akupe kheri, baraka na kufanaka na ufanisi katika jambo hili, uweze kuliendeleza kwa ukweli. Usiligusie tu, wewe liendeleze kwa ukweli, shikamana nalo sana, hutayumba na faida yake utaiona baadaye, baada hin, baada muda mchache tu. Kwa hiyo umetukirimu, umewakirimu makurai yao, unatukirimu na sie na wao tunawakirimu. Na wewe kwa kuwa unaipenda Qur'ani, basi miongoni mwa ambao wanatakiwa wakirimiwe. Atakaye kuchukia wewe ameula na chua, kwa maneno ya Rasuli tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi hatupotezi usingizi kwa kuja hapa au kwa kwenda pahali popote tukawa tunaenda kupiga kiraa cha kweli. Hatupotezi. Siku hiyo ya Kiyama Mungu atatuita, wale waliokuwa wanasoma Qur'ani wako wapi?
Ahlu wangu.
Tutanyanyua shingo zetu mbio sana, tunakimbilia. Kwa hiyo tukiambiwa kuna shughuli pahali, jamani, mbio tukimbilie. Sheikh Selemani, kuna shughuli pahali, jamani, haraka. Dula, kuna shughuli hapa, kuna harusi, njoo haraka na vijana, kimbilia haraka, hupotezi, usizorote, fanya haraka, quick, haraka sana. Wa ila huna wabillahi tawfiki. Nisiseme sana. Sheikh Abubakar, tafadhali njoo utoe kalima ya kuwapokea watu na kuwakaribisha watu pia na Na kuwapa salamu zao inshallah.